Habari, nipende kuchukua nafasi hii kukaribisha katika mwendelezo wa madarasa yetu ya uimbaji, sauti na mziki. Karibu. Leo nitakwenda kukuelekeza namna sahihi ya uvutaji wa pumzi kwa muimbaji mwenye malengo. Kwa nini nimesema muimbaji mwenye malengo? Kwa sababu kuna waimbaji wengine hawana malengo, wao jua liche liishe, wao twende. Kwa hiyo huyu ni mwimbaji mwenye malengo ambaye ndio tunakwenda kumwelekeza namna sahihi ya uvutaji wa pumzi. Unapovuta pumzi kikawaida na ambavyo imezoeleka sana, unaweza kuona mtu amevuta pumzi mabega yanakuja juu, mfano. Hiyo sio uvutaji sahihi. Uvutaji sahihi ni ule ambao mtu unavuta pumzi ukiwa umetulia kabisa, ni tumbo tu ndilo linalofanya kazi. Tumbo ndio linalofanya kazi. Katika masomo ya mbele nitakuja kuelekeza kwa nini tumbo huwa linahusika katika uvutaji wa pumzi. Kwa hiyo uvutaji wa pumzi sahihi, mfano hapa mimi nitavuta pumzi. Hapo nimeshavuta pumzi na nimeshaitoa. Narudia tena. Utaona kama karibia kifua changu hivi kinacheza, lakini ni tumbo ndilo linalocheza, sio kifua. Kwa hiyo utaweza ukajaribu moja kwa moja na wewe mwenyewe hapo ulipo. Twende. Hakikisha mabega yasije juu wala kifua kisiende mbele. Hapo ndipo utakapokuwa umevuta pumzi sahihi katika uvutaji wa pumzi sahihi. Lakini kama mabega yatakwenda mbele na kifua kitakuja mbele, hapo utakuwa hujavuta, utakuwa haujafanya kitendo sahihi cha uvutaji wa pumzi kwa huyu mwimbaji mwenye malengo. Tujaribu, jaribu hapo hapo ulipo. 1, 2, vuta. Kwa hiyo utakuwa ukiendelea. Kumbuka wakati unapovuta pumzi unakuwa unatengeneza chumba kule chini ya mbavu, kuna uwazi, unatakiwa ile pumzi inapokwenda kwenye mapafu kunapatikana uwazi, unatengeneza chumba. Sasa kadiri unapokuwa unafanya hili zoezi unakuwa unatanua ile misuli ambayo imekunjamana. Ni zoezi kidogo ambalo sio rahisi kivile, linahitaji uwe mvumilivu. Na unapolifanya zoezi hili, kumbuka unakuwa katika sehemu yenye hewa. Usiwe ndani ya chumba ambacho kimefungwa madirisha na nini. Hakikisha madirisha yote yamefunguliwa na hewa ni ya kutosha, ndipo unapofanya zoezi. Sasa utavuta, utapokuwa unaivuta, tutaanza na sekunde 30, unaitunza ndani ya mapafu yako kwa sekunde 30, alafu unaitoa. Unafanya hicho kitendo kila siku, unafanya asubuhi na jioni. Kumbuka huyu ni mwimbaji mwenye malengo, ndio ambaye tunamuelekeza hivi. Kwa hiyo kama hauna malengo unaweza ukafanya mara moja au usifanye kabisa. Kama una malengo, kuanzia leo utafanya kuanzia asubuhi, unafanya asubuhi na jioni, muda ule tu unapoamka, ni kitendo cha dakika 2 tu, na jioni kabla hujalala unafanya. Haichukui hata dakika 3, ni dakika 2 tu unakuwa umeweza kufanya kitu ambacho kitakusaidia kuwa katika viwango vikubwa vya uimbaji. Unafanyaje? Unavuta, inakaa kwa sekunde 30, unaibana. Baada ya sekunde 30 unaitoa. Nipende kukutakia mafanikio mema katika mafunzo haya na Mungu akubariki.